Familia moja eneo la Ngong, kaunti ya Kajiado inalilia serikali kuwasaidia kumpata mwana wao aliyetoweka wiki 3 zilizopita.
Na Samuel Ngure mwenye umri wa miaka 26 na mwanafunzi wa masuala ya filamu alionekana mwisho Jumapili ya tarehe 23 mwezi Juni katikati mwa jiji.
I don't know on your side whether you have any hints of where he may be.
Nyumbani kwa Peterson Ngure eneo la Ngong, mkewe Kezia Wanjiku ameshikilia picha ya mwana wao Samuel Ngure. Ni picha aliyopigwa alipohitimu kutoka chuo kikuu cha JKUAT. Hata hivyo, familia hii inaishi kwa hofu baada ya Ngure kutoweka tarehe 23 mwezi Juni.
Saa 2 akatuambia bado atakuja. Alafu saa 3 nikapiga saa 3:30. Akaniambia, "Dad, tafadhali usipige tena, nitakuja sababu niko na key ya gate."
Ndiyo yalikuwa mazungumzo ya mwisho, kwani simu yake ilipopigwa tena ilikuwa imezimwa. Familia ilikuwa na matarajio ya kumpata kupitia marafiki, kwani walikuwa wamehusika kwa maandamano, ila hawakumpata.
Tumeenda pande ya Rongai, Kiserian, tumeenda Nairobi, tumeenda police stations nyingi sana, na pia tumeenda Kenyatta, tumeenda hospitali hizi zingine, lakini hatumpati.
Kimuona hautajua ako na shida ya kimawazo, lakini alikuwa on medication, he has bipolar 2, na anaonekana mzuri kwa umbo na sura na anaongea kawaida.
Ni mahangaiko ambayo yamewaacha familia hii mikononi mwa wakora wanaojaribu kuwalaghai pesa wakidai kujua aliko mwana wao.
Kuongezea 200 ingine muende.
Ongezea. Familia ilipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Ngong ambako uchunguzi unaendelea. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.